Maisha yako yatakuwa mazuri, maisha yako yatabadilika. Mahali ambapo unahisi umekwama, watu watapata umefika mpaka unawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Chuki haiwezi kukuzuia wewe, ati ndiyo maana hutafika, ati akinuna hutafika. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba hata wale wanaokuwekea vizuizi, maana wakitarajia utafika kwa gari, waeke vizuizi kwa barabara, wewe unapita na ndege, wanasikia ya kwamba umefika, hata wanaenda hao uwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakitarajia utapita na pikipiki, watakupata umepita kwa gari na umefika mahali unataka, mpaka hao wanatamani wakufuate ili wasaidie. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna kizuizi. Hata ukiona mtu anakuchukia, hata usiogope, maana ni ngazi yako ambayo Mungu ameiweka. Yusufu wakamchukia, na alipowaambia nitawaongoza, wakazidi kumchukia, lakini haikumzuia Yusufu kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kizuizi, hakuna uchawi. Biblia inasema hakuna uchawi katika nyumba ya. So mtu anajaribu kukuroga ili ufe ama mipango yako isifanikiwe, lakini huyo mtu atakuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atasimama na ataomba msaada kwako. So usiogope yale maisha unayopitia leo, usitarajie ya kwamba kuna mtu anakuzuia. Nataka nikwambie yale maisha unayopitia leo yanaenda kubadilika na kuwa maisha mazuri. Haijalishi ni wangapi wamesimama kinyume cha maisha yako, haijalishi ndio wamesimama ili ufutwe kazi, haijalishi wamesimama biashara yako isiendelee, haijalishi wamesimama nyumba yako isijengeke, haijalishi wamesimama jamii yako iharibike. Watapata mipango yao yote imeharibika, lakini mpango wako umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na utaanza kutembea ukiwa na furaha mama, ile shida utasahau. Utaanza kutembea ukiwa na nguvu. Unajua kama unatembea barabarani na mfukoni mna 20,000 huna kazi nazo. Hebu Amina, jaribu kutembea hebu, kama una 20,000 jaribu kutembea tukuone watembeaji. Yaani tembea kidogo, yaani una 20,000 na hujui utafanyia nini, maana kila kitu umefanya nyumbani. Hebu jaribu kutembea ukiwa na 20,000 kutoka hapa mpaka pale, tuone watembeaji. Leo una 20, leo hazina kazi. Haleluya! Si maisha yanabadilika jamani. Kutembea hutaambiwa ubadilishe, utabadilisha. Hebu Magame, tembea mpaka pale kwa 20,000. Kutembea tu kidogo, tembea. Najua nataka nione vile maisha huwa yanabadilika. Sasa una 20,000 sasa. Tembea tu kidogo. Maisha yakibadilika, kutembea kutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujamwambia geuza, lakini tayari ile spirit ya kuwa na hizo pesa inamfanya mwenendo unabadilika, kwa sababu ameinuliwa kutoka chini, amefika juu. Huwezi kutarajia mtu aliyeinuliwa aendelee kuishi vile alivyokuwa akiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na umetembea sasa na 20,000 ambazo hazina kazi. Hebu tembea kidogo tu hapo, tembea. Kuna 20 leo hazina kazi.
Imefanyika. Tembea tu kidogo. Haleluya! Tembea, tembea tu, tembea tu, tembea tu. Sema hivyo, maana pesa imejaa, maisha yamejaa. Haleluya! Unajua wakati Mungu anapobadilisha maisha yako, wale waliokuchukia watakushangaa hata jinsi unavyotembea, watashangaa vile unavyokula, watashangaa vile unavyoishi, kwa sababu maisha unayoyaishi leo unaishi tofauti na maisha yanayokuja kesho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanayokuja kesho ni maisha tofauti, si maisha yale ambayo yamekukoroga. Unajua ukikorogeka huwa unatembea ukiwa na uoga, maana umekorogeka, unakuwa mwoga. Yaani unahisi ukikutana na mtu atakudai, so unatembea ukiwa muoga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maisha yanakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma. Tupigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kijana mdogo wa kutembea kama ana mapeni. Christine, Christine, yetu moyo tu, hebu tembea kidogo kama una mapeni. Yaani jinsi unavyokuwa na mapeni. Maana Mungu amekubariki. Simama, simama, tembea tu kidogo. Tuone, tembea tu kidogo. Tembea tu kidogo. Yes, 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 yes. Tembea tu. Sema, yaani akipiga step moja ni step tatu za mtu mwingine ambaye hana kitu. Tu akiwa yuko sawa hatembei na uoga. Yenda anaenda tu. Si ndio? Maana anajua hakuna kitu kitamshtua katika hii dunia, hakuna. Natembea tu, naenda. Lakini wengine sahihi hapa kanisani, na hiyo maisha itaisha. Hapa kanisani kuna watu wakiwa wanatembea, anatembea akiwa mwangalifu, maana kila akifika kwa kona anaangalia huku huku huku, maana hataki kukutana na mdeni wake. Maana anaangalia kama ataona mdeni wake awe na nafasi ya kubadilisha njia mapema. Maana alimdai kutoka mwaka jana na hajalipa mpaka leo, na akaamua tukukutana we na kupokonya hiyo simu, so anatunza simu yake isiende. Haya maisha kwa jina la Yesu yakome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, yaishe na Mungu aachilie miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, nataka tupate huko kuabudu, tuende mbele za Bwana. Mwambie Mungu ya kwamba haya maisha ninayotembea nayo leo, leo yakome, leo yaishe, leo nisione tena. Natamani maisha mapya ya kuniinua, na Mungu atafanya.